Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa kwenye maisha ya mahusiano, especially unapokuwa uko kwenye mahusiano na mpenzi wako, kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Kuna wakati ambao mnabutuana, kuna wakati ambao mnakasirikiana, kuna wakati ambao mnalala njaa sometimes, na kuna wakati ambao sasa mapenzi yanakosekana kabisa, especially pale mmoja anapokuwa amefeli kutekeleza majukumu yake, basi moja kwa moja mnajikuta kwamba mnakuwa hamna uwezo wa kuweza kuendelea kwenye zile engo ambazo nyie mnakuwa mmezipanga. Sasa kulingana na hicho ambacho kimejitokeza na leo, kama sehemu ya siku ambazo nimepata airtime ya kuweza kukutana na hii story, naomba nikwambie kwamba kwa mara ya kwanza HARMONIZE ameweza kufunguka baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayamisi sana kutoka kwa mrembo, namzungumzia mrembo wetu kabisa SARAH aka mrembo wa HARMONIZE, kwa vile ambavyo pia tumezoea kuweza kuona. So kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye alikuwa na vimiss na ameweza kushare na sisi, of course, kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akiwa anawaambia watu kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa HARMONIZE anakuambia kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyamiss, na kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika, mimi natamani tu nikusomee. Yaani niende straight kukusomea kile ambacho HARMONIZE amekiandika ili pia wewe uweze kujumuika na mimi kwenye hii maana halisi kabisa ambayo ameweza kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. HARMONIZE ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nilikuwa nakwambia lakini dada Winfrida aka KAJALA, hizi mambo za kuamshana mapema, mara oh, supu ya samaki, sijui breakfast, mimi sijazoea. Ona sasa kitambi ndo hicho. Mie nimetokea ghetto, ambapo naambiwa tunapiga mlo mmoja tena saa 10:30 hivi, yani mchana kidogo hivi, halafu jioni kidogo hivi, then tunaiita pasi ndefu. Pale unaigongelea na maji mengi, then ukishafanya hivyo basi wauni chupa linapepea. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika HARMONIZE kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na of course pia ni sehemu mojawapo ya caption ambayo HARMONIZE mara baada ya kuweza kuiweka kwenye akaunti yake imekuwa na mambo mengi sana. Wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kuiona, najua 100% ni lazima watakuwa wameelewa kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiweka pale. Lakini pia bwana, nimepata nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya comment ambazo wana HAS_BILLION ameweza kuzisogeza kwenye akaunti ya HARMONIZE. Nikagundua pia watu wengi wamecheka. Na of course miongoni mwa watu ambao wamecheka sana ni mrembo KAJALA Frida. Yeye amekuja hapa akachia emoji za kucheka sana. Then akasema breakfast is the most important meal, so utazoea tu. Breakfast is the most important meal, so utazoea tu. So ni moja kati ya ujumbe pia ambao ameweza kusogeza, na kwa wale ambao amepata nafasi pia kuweza kuona, ni sehemu mojawapo ya message ambayo pia na mimi nimeipata, ningesema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea pia kwa social media platforms. Na mara baada ya KAJALA kuweza kuongea hivyo, kuna comment kama 127, na comment zote hizi zimekuja pia kuweza kureply kwa kile ambacho KAJALA alikuwa amekizungumza, ila walio wengi sana wameweza kucheka sana. Kwa mfano kuna jamaa anaitwa I am Atide amekuja akacheka sana akasema du, hii ni noma sana. Lakini pia mimi underscore Pace anasema bwana niacheni jamani do. So ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza na kuweza pia kuachia comment zao. Nimeipata comment nyingine kutoka kwa I am Beyonce, amekuja akamcheka KAJALA, akamtagi pia akamwambia absolutely mama, hayo ndio maisha ambayo inabidi yaendelee pia na ndio inabidi pia tuweze kuendelea kuenjoy na kucheka. Comment zimekuwa ni nyingi kikweli. Comment ambazo nimeziona kwenye account mama zaidi ya mtandao ambao unamilikiwa na KAJALA, of course. Hii ni account ya HARMONIZE by the way, ambapo KAJALA ameenda ka comment, then kwenye hiyo comment ya KAJALA ndo hizi comment zote ambazo tunazisikia zikawa zimeweza kujitokeza. Watu wanazungumza mambo mengi kuhusiana na hili, na of course kazi yangu, kwa sababu mimi nilikuwa nahakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, nikaona pia sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako. So HARMONIZE kwa mara ya kwanza kabisa ametuweka wazi kuhusiana na maisha halisi ambayo kwa upande wake yeye Anayaona kama maisha mapya kutoka kwa Kajala. Niambie kwa njia ya comment Mwana HAS-BILLION, kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nikusisitize uendelee kuwa sehemu ya HAS-BILLION na uendelee pia kuzipokea update zetu 24/7.
Quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
I'm out.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,